Miongoni mwa stori kubwa leo ni uteuzi wa Paul Makonda ambaye ameteuliwa siku ya leo kunako Chama cha Mapinduzi CCM, ikiweza kupata wadhifa baada ya kipindi kirefu kutokuonekana katika nyadhifa ama kwenye zama za uongozi, ambapo leo sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi kupitia halmashauri kuu ya CCM Taifa yenyewe imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kumteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa itikadi na uenezi, akichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Baada ya uteuzi huo, imekuwa ni miongoni mwa teuzi ambazo zimeshika hatamu hususani katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akiweza kutoa komenti ama kujadili kile ambacho anafahamu yeye, lakini wengine wengi wakimtakia kila laheri Paul Makonda. Sasa wakati uteuzi huo umetokea, taarifa hii ilikuwa ni kabla ya uteuzi, ambapo mwanamitandao Mange Kimambi yeye aliweka kama utabiri ama kama nyepe nyepe juu ya kile ambacho huenda alikuwa amekidukua kutoka katika maeneo ambayo anayajua yeye. Baada ya kudukua hivyo, akaandika mapema kabisa kabla ya kutangazwa kwa uteuzi huo wa Paul Makonda. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mange Kimambi aliandika: wananchi mpo poa, amkeni. Habari zilizonifikia asubuhi hii ni kwamba Daudi Bashte muda wote anarudi mjini sasa hivi. Sasa ni hivi, CCM wamekaa chini, wamejitafuta mpaka mwisho, wakaona hawawezi kuongoza nchi bila Bashte. So hapa tunavyoongea wanataka kumleta awe mwenezi wao. Haya matajiri, msiseme sikuwaambia mapema, msiseme mmepata surprise. Kama una mali za kukimbiza kimbiza, jangili linarudishwa kwenye system any day from now. Yani CCM wamekaa wakashauriana, wakaona bila hiki kichwa chenye vyeti feki hawawezi. Mliokuwa mnasubiri sheria ifuate mkondo wake kwa matokeo yake ya nyuma, inabidi msubiri mpaka CCM watakapoamua kuwa no one is above the law. Mimi kasema CCM, mimi nina swali, kama mmeamua kumrudisha Bashte, sina Sabaya mrudishe tu. Bashte na Sabaya walikuwa na tofauti gani? Warudisheni tu wote. Akaandika hivyo Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram mwanamtandao huyo kabla ya uteuzi huo kuweza kutangazwa rasmi. Inawezekana ilikuwa ni kama utabiri ama nyepe nyepe ambazo alikuwa amezipata mwana mitandao huyu, na kisha akaandika hivyo ambavyo alikuwa ameandika. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe Uhondo TV ili kupata taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali.